Vijana hata kwenye taifa hili hawajui hata kudai haki. Mioga yote ikipewa shilingi 5,000 inavaa t-shirt. Foolish. Haki ya bilioni 5, haki ya bilioni 200 anainunua kwa milioni 2 na hau baiskeli. Foolish guys. Wewe ni kajinga. Tuna mmesomeshwa, mna elimu, hazifanyi kazi. Nenda kasome katiba, kasome haki zetu. Unafanya vitu ambavyo hata ni achana na neno la Mungu, viko against our constitution. Ndio vijana tunawategemea hawa. Mufirisi. Unanunuliwa kwa 5,000. Vijana wananyanyua mikono kanisani lakini nje hawanyanyui. Na hivi ndo mishale Mungu alizungumza. Mishale butu. Na hakuna kukomboa nchi kama sio vijana. Hakuna kukomboa jamii kama sio vijana. Hakuna kuliendeleza kanisa kama sio vijana. Wazee walipokuleta walikuleta kama silaha. Do your responsibility. Leo nataka niombee vijana muwe active. Fanya kazi. Hakuna hela za kugawiwa. Watu wanapanga foleni kugawiwa t-shirt na wewe unapanga foleni. Vijana wanatakiwa na miradi, vijana wanatakiwa wanashughulika. Vijana, mtu ana supermarket, kijana na hii, ana mjana na mgodi. Hivi una mgodi? Tell me, una mgodi utavalishwa nguo ya kupewa? Ni nini kile kinawaambia? Kwa hiyo wewe ndo mzazi anakutegemea. Kwa hiyo ukishaivua ukapiga pasi ndo unampa na mama avae. Hao ndo vijana wanategemea hawa. Yaani tuna vijana hovyo. Mimi sina shida na wazee. Yaani mimi sinaga ugomvi na wazee hata siku hii. Kwa sababu mzazi anapozaa majukumu yake yanaenda kwa kijana, watu wako juu. Leo tuna vijana, tuna wazee leo anapanga nyumba, anampangia mtoto wake. Mzee analipa mahari ya mtoto. Sijui ukuta huyo mke wako anampenda babako, utaona vibaya. Wewe uliyelipiwa mahari na baba. Eti vijana nimeona Arusha wanapanga foreign kuchukua nyama. What is this? Najua nyewe ni waoga, lakini mimi I will talk till the end. Tunatengeneza kizazi mfirisi. Yaani you are happy because umekula nyama. We have got foolish, foolish people in this nation. Very foolish. Mpaka fura kula nyama. Afya yako, Kula nyama. Okay, baada ya nyama kula kifuatacho ITV chooni unachuchumaa. Unasubiri tena uchaguzi mwingine ule nyama. I say hii ada iliharibika, hii ada. Mzazi wako aliharibu hiyo ada, angejenga nyumba. Kitu kinachoniuma nikiangalia mtandao wa kijamii, we have got a very ignorant, foolish, kitumbua andazi society. Kuna vitu ambavyo mtu anashiriki unagundua na akili, vingine unagundua na akili. Na unapofika kiwango cha kujifikiria wewe, wewe ni mufilisi. Think about tomorrow. Kwa sababu kilichotufikisha hapa ni kwamba wazee wetu hawakutufikiria sisi. Na watu wanapanga foleni kugawiwa t-shirt, na wewe unapanga foleni. Vijana wanatakiwa na miradi, vijana wanatakiwa wanashughulika. Vijana, mtu ana supermarket, kijana na hii, ana mjana na mgodi. Hivi una mgodi? Tell me, una mgodi utavalishwa nguo ya kupewa? Ni nini kile kinawaambia? Kwa hiyo wewe ndo mzazi anakutegemea. Kwa hiyo ukishaivua ukapiga pasi ndo unampa na mama avae. Hao ndo vijana wanategemea hawa. Yaani tuna vijana hovyo. Mimi sina shida na wazee. Yaani mimi sinaga ugomvi na wazee hata siku hii. Kwa sababu mzazi anapozaa majukumu yake yanaenda kwa kijana, watu wako juu. Leo tuna vijana, tuna wazee leo anapanga nyumba, anampangia mtoto wake. Mzee analipa mahari ya mtoto. Sijui ukuta huyo mke wako anampenda babako, utaona vibaya. Wewe uliyelipiwa mahari na baba. Eti vijana nimeona Arusha wanapanga foreign kuchukua nyama. What is this? Najua nyewe ni waoga, lakini mimi I will talk till the end. Tunatengeneza kizazi mfirisi. Yaani you are happy because umekula nyama. We have got foolish, foolish people in this nation. Very foolish. Mpaka fura kula nyama. Afya yako, Kula nyama. Okay, baada ya nyama kula kifuatacho ITV chooni unachuchumaa. Unasubiri tena uchaguzi mwingine ule nyama. I say hii ada iliharibika, hii ada. Mzazi wako aliharibu hiyo ada, angejenga nyumba. Kitu kinachoniuma nikiangalia mtandao wa kijamii, we have got a very ignorant, foolish, kitumbua andazi society. Kuna vitu ambavyo mtu anashiriki unagundua na akili, vingine unagundua na akili. Na unapofika kiwango cha kujifikiria wewe, wewe ni mufilisi. Think about tomorrow. Kwa sababu kilichotufikisha hapa ni kwamba wazee wetu hawakutufikiria sisi. Na